Alafu ikifikia mahali ushaziuza zote, marafiki wanaenda ni kama mende walikuwa kwa nyumba yako na umepuliza dumu. Naongea juu ya mtu, lakini marafiki huwa wanaenda ni kama wameambiwa uko na virusi vya umaskini. Huwa wanaenda, ukimpigia mwingine anakwambia please nipigie baadaye nitakuongelesha. Unapigia mwingine I'm busy please. Unapigia mwingine anakwambia come next week. Na ukienda next week anakwambia hali yangu haijakuwa mzuri. Na ako na pesa, anajua. Unajua kwa nini? Yeye bado ako na roho ya utajiri, wewe uko na roho ya umaskini, hakupi. Sababu ile roho yake inamwambia huyu ni kuenda kuendanga, huyu anafilisika huyu. Sasa unajaribu hapa panateleza. Siku moja mchungaji mwingine aligongwa. Sasa akagongwa, ministry ikaenda ikaenda mpaka ikagonga ukuta. Akaniambia, pastor, mimi Mungu ameniambia nataka kuinuka. Ameniambia unisaidie na milioni 1 nifungue hii biashara ya hoteli. Hii biashara italeta pesa, itaninunulia vyombo na itaniletea washirika. Wajua Roho wa Mungu anakuambia Ezekiel, ni milioni inaenda. Inaenda. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, badala ya kufungua biashara ya hoteli, tufanye maombi, huduma iamuke. Roho ya utajiri itapatikana kwa huduma na biashara yako itaendelea. Hakunipigia simu. Ghafla akaenda akatafuta pesa mahali akafungua hoteli. Hiyo hoteli ikaisha, gari lake likauzwa, kanisa likaisha, kwa sababu yeye alifikiria pesa ni utajiri. Leo upate roho ya utajiri kwanza.